Mpendwa mtazamaji, tarehe 17 ya mwezi wa 7, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Na tafakari yetu tutaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 34 hadi sura ya 11 aya ya kwanza. Ni shule ambayo Yesu anaitoa kwa wale wote ambao wamekubali mwaliko wake wa kuweza kuingia katika kazi ya kuweza kuwa mabalozi wa ufalme wa mbinguni, yaani kukubali kuweza kuwa watumishi katika shamba lake. Anawaambia kwamba sikuja duniani hapa kuleta amani, nimeleta vita. Kwa hiyo ni fundisho kwa wale ambao wameingia, wamekubali habari za utumishi wa Mwenyezi Mungu kwamba Yesu hakuleta amani katika swala zima la huduma ambazo wako nazo, alileta vita. Na kama ameleta vita, lazima upande mmoja ushinde. Na wewe ambaye umekubali huduma hiyo kuingia katika maisha hayo, maana yake ndio wewe ambaye sasa ni askari umeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba ufalme wa mbinguni unapata ushindi. Hivyo basi maisha ya utumishi, kujitoa kwa Mwenyezi Mungu, si maisha ya lele mama, na kwenda kinyume na wale ambao walisema kwa Yesu tambalale. Kwa Yesu sio tambalale, kwa Yesu ni vita. Na kitu kingine anachowapatia wale ambao wamekubali kutembea katika kusudi lake ni msalaba. Anasema asiyechukua msalaba wake alafu akamfuata hanistahili. Msalaba ni kitu gani? Msalaba kwa kadiri ya wale waliokuwa wanaishi kipindi cha Yesu kilikuwa ni chombo ambacho kilikuwa kinampelekea mhalifu kwenda kuuawa. Yaani kilikuwa ni chombo cha kumnyongea mhalifu aliyepatikana katika swala zima la dhambi za mauaji, ubakaji, unyang'anyi na mapinduzi na uasi katika serikali. Sasa anavyowaambia wale wafuasi wake ambao wamekubali kazi yake kwamba waichukue misalaba, maana yake nini? Katika maisha ya mfuasi yoyote yule ambaye ametumwa na Yesu, ana chombo ambacho kinampelekea kufa. Yaani kuna kitu ambacho uko nacho kinakupelekea kufa katika swala zima la huduma, kinakupelekea ufe katika swala zima la maisha yako ya kiroho, kinakupelekea kufa katika uchumi wako. Kuna kitu ambacho uko nacho. Na msalaba ulikuwa haupendwi, na wewe una jambo lako ambalo hulipendi kabisa katika huduma yako. Mara nyingi sana vitu hivi ambavyo vinavyotupelekea tufe katika huduma huwa tunapenda kuficha. Sipendi watu watambue kile kitu, sipendi watu watambue udhaifu wangu. Yesu amesema kwamba ubebe huo msalaba wako unifuate. Mara nyingine pia unaweza kawa ni mtumishi mzuri sana kwa Mwenyezi Mungu, familia yako ikawa ni mwiba. Yaani nyumbani kwako ambako umetegemea kukawa hakuna amani kabisa, na ikawa ni kwazo kubwa, kubwa sana. Unaweza kuwa na utumishi mzuri sana, mke wako akawa ni mwiba mkubwa sana, akawa ni msalaba, anakuzuia katika swala zima la kuweza kusonga mbele, na ukatamani uweze kumwacha mume wako au mke wako huyo katika swala zima la kazi aliyokupatia Bwana. Hata mwenyewe pia unaweza kuwa pia ni mhudumu mzuri sana, lakini afya yako ikawa ni msalaba kwako. Unaogopa kuweza kushare baadhi ya magonjwa ambayo uko nayo katika swala zima la huduma hiyo. Yesu anasema kwamba hakuna msamaha katika swala zima la kufanya kazi yake, kwamba uanze kujionea huruma. Oh Yesu, rekebisha kwanza maisha yangu ya ndoa, rekebisha magonjwa yangu, rekebisha uchumi wangu, niweze kuja kutumikia. Amesema ubebe. Yaani kila mmoja aweze kuona udhaifu wako uliokuwa nao, alafu baadaye anasema mfuate. Kwa nini? Alikuita katika maisha kama akijua msalaba wako ambao uko nao. Na amesema kwamba msalaba unavyoubeba na kumfuata, mwishoni kabisa msalaba huo unakuwa ndio daraja la wokovu kwako. Yaani utajikuta kwamba utakavyokuwa mwaminifu mpaka mwisho, utakuja kuweka ule msalaba wako, yani ile tatizo lako ulilokuwa nalo ndio litakuvusha sasa kuweza kuingia mbinguni. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa bingwa wa kukata misalaba. Aliposikia habari hii ya Yesu kwamba amesema yeyote yule anayenifuata achukue msalaba wake anifuate, alivyoona msalaba wake ni mkubwa, aliukatakata vipande vidogo vidogo, akaona kwamba umekuwa msalaba mwepesi. Kwa hiyo akawa anakimbia vizuri tu, maisha yanaenda vizuri. Wenzake wakawa waaminifu kuweza kubeba ule msalaba. Walipofika mwishoni kabisa mwa safari ya maisha yao, wanaingia mbinguni, basi ilibidi kila mmoja Atandike ule msalaba wake aliokuwa nao aweze kuvuka, kwa sababu kulikuwa kuna shimo kubwa ambalo lina moto. Wenzake wale walitandika ile misalaba wakavuka, lakini yeye alipotandika ule msalaba ulikuwa ni mfupi, hakuweza kuvuka na akaishi hapo hapo. Hivyo basi, nafsi yako usionee huruma sana katika swala zima la kumfuata Kristo. Ikane nafsi yako katika yale yote ambayo yanayojipenda. Beba msalaba wako, Yesu anakuhitaji umfuate ili siku moja akupokee mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.